Kuanzishwa kwa huduma au biashara ni jambo moja, lakini kuwafikia walengwa ndio jambo la msingi. Hivyo nawaelekeza Posta ili muweze kufikia malengo, nguvu kubwa inahitajika katika kuitangaza biashara yenu katika vyombo vya habari, na nimemtoa maelekezo mahususi Msigwa uyasimamie, na kuwafuata walengwa walipo kupitia njia mbalimbali ikiwemo mikutano na semina mbalimbali ili kuwapa elimu ya umuhimu wa bima, hasa wale wakulima, nimesema wa vijijini, ambao ofisi nyingi za Posta ndiko ziliko. Kwa upande wa serikali, tutaendelea kuyasimamia na kuyaunga mkono mashirika ya serikali na binafsi yenye ubunifu na maono ya kusogeza huduma karibu na jamii kama ilivyofanya shirika la Posta. Na hapa nirudie, Posta, you will be relevant if only if mnakwenda kuongeza thamani ya maisha ya binadamu. Hiyo ndio kubwa kabisa. Kwa ubunifu huu wa bima mnaongeza thamani. Ukiweza kupeleka hilo kazi alizokuwa anasema mwenyekiti wa bodi, unaongeza thamani. Ukiweza kumuunganisha muuza parachichi na soko duniani, unaongeza thamani. Mtakuwa na maana kama mtagusa maisha ya watu. Hakuna taasisi chini ya wizara hii ambayo tunataka isiguse maisha ya watu. Kila mmoja wetu akigusa maisha ya watu, will be the best. Hamna namna, sababu watu wote watawaimbeni tu kwa mtandao wenu, kwa huduma zenu, namna ambavyo Posta mnaweza kuzichukua huduma mbalimbali za serikali mkazipeleka kwa wananchi. Watu wakifikiria wanafikiria Posta tu. Tukifanikiwa hilo tutakuwa mbali sana. Maisha yana stress zake. Sasa nyinyi mfanye kazi ya kupunguza stress. Unapoenda kwenye huduma yoyote, nenda hospitali, kwenye usafiri, hotelini, wapi, someone is willing to pay more kama huduma anayoilipia inapunguza stress. Yaani leo nataka mtu akifikiria bima akimbie Posta, sasa tapokelewa na tabasamu. Kwenye hii la bima nataka mpunguze stress za watu. Jitahidini, kwa sababu moja ya changamoto kubwa na Tira nadhani wanajua, moja ya changamoto kubwa ni kwamba kuna uzungushaji mkubwa sana wa kupata haki. Kuna rushwa nyingi kidogo kwenye kupata haki. So Posta mkifanya tofauti ndogo tu, mtu akajua sihitaji kutoa chochote kupata haki yangu, as long as ni haki yangu, they all come to you. Kwa hiyo wito wangu leo kwenye bima, huduma za bima, Posta, tusaidieni kupunguza stress zilizoko kwenye huduma za bima. You will be the best in the country.